Ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Tabibu TV wa taarifa habari, ni kukaribisha. Mimi ni Halima Kiure, ungana nami katika kuletea habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, vile vile habari za michezo na burudani ambazo zitaletwa kwenu naye Amani Ndipo. Kwa kwanza tuangazie muhtasari wake. Katika habari za afya, serikali imetenga bilioni 30 kwa ajili ya kujenga hospitali za rufaa. Na katika habari nyinginezo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ameshuhudia uzinduzi wa kutia saini mikataba 8 ya ujenzi. Habari za kimataifa, Rais Trump ajitoa katika mkataba wa nyuklia wa Irani. Na katika habari za michezo na burudani, Yanga wasikitishwa na TFF kutokutuma mwakilishi Algeria. Na mtazamaji, ni kukaribisha katika kuianza taarifa habari na tunaanza na habari za afya. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile amesema kupitia bajeti ya Wizara ya Afya iliyopitishwa imetenga zaidi ya shilingi bilioni 30 kwa ajili ya kujenga hospitali za rufaa katika mkoa wa Katavi, Njombe na Simiyu. Taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Zakia Nanga.
Ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora.
Ni katika kikao cha 11 mkutano wa 25 ambapo mbunge wa viti maalum Esther Midimu ameuliza swali kwa Wizara ya Afya kuwa hospitali ya mkoa wa Simiyu ni lini itakabidhiwa na serikali ina mpango gani wa haraka ya kujenga wodi ya wazazi na watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali la nyongeza. Kwa kuwa hospitali ya mkoa wa Simiyu jengo la OPD liko tayari na maelezo ya mkandarasi ambaye ni TBA amesema jengo hilo litakabidhiwa tarehe 28 mwezi wa 5 2018 kwa katibu tawala wa mkoa. Je, serikali ina mpango gani wa haraka wa kuweza kutujengea wodi ya wazazi, watoto na wanawake na wanaume ili hospitali hiyo ianze kazi haraka? Kwa kuwa hospitali teule ya mkoa haina gari kabisa la kubebea wagonjwa kupeleka hospitali ya rufaa Bugando. Gari lililopo wanatumia hadi top alimaarufu cha Imaharage. Je, ni lini serikali itatuletea gari la kubebea wagonjwa kupeleka katika hospitali ya rufaa?
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile ametolea ufafanuzi wa hospitali ya mkoa wa Simiyu.
Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Katika bajeti ya Wizara ya Afya ambayo tumeipitisha hivi karibuni, serikali imetenga zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa ya Katavi, Njombe, Simiyu, Songwe na Mara. Kwa hiyo hospitali ya Simiyu ni sehemu ya hospitali ambazo zitaendelezwa kujengwa katika mwaka.
Aidha, Mheshimiwa Esther Midimu ametaka kufahamu kuhusu wilaya ya Itilima na Busega ni wilaya mpya na hakuna hospitali ya wilaya. Je, ni lini serikali itajenga hospitali za wilaya katika wilaya hizo? Naye naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Josephat Kandege ametolea ufafanuzi kuwa serikali imetoa bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hizo katika wilaya ya Itilima na Busega.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lugano Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri za wilaya Itilima na Busega zilianzishwa mwaka 2015 na zina idadi ya watu 346,170 kwa Itilima na 224,527 kwa Busega. Ni kweli kwamba halmashauri hizi bado hazina hospitali za wilaya na wananchi wanapata huduma kupitia zahanati 45 na vituo vya afya 7, ambapo kati ya hivyo zahanati 27 na vituo vya afya vitatu viko halmashauri ya wilaya ya Itilima na zahanati 18 na vituo vya afya 4 viko halmashauri ya wilaya ya Busega. Mheshimiwa Naibu Spika, Kupitia mpango wa maboresho na uimarishaji wa huduma za afya kwa kushirikiana na wadau kwa maana ya Canada na UNFPA, serikali imepeleka kiasi cha shilingi bilioni 1.215 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya vituo vya afya. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 525 ni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika kituo cha afya Kindilo kilichopo halmashauri ya wilaya Itilima na shilingi milioni 450 kwa ajili ya kituo cha afya Nasa katika halmashauri ya wilaya Busega. Shilingi milioni 240 ni kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya zahanati 8 ambazo kila zahanati imepewa shilingi milioni 30. Zahanati hizo ni Gaswa, Mahembe, Migato na Ngale zilizopo katika halmashauri ya wilaya Itilima na Bunagu, Nyamikoma, Ngasamo na Kiloleni zilizoko halmashauri ya wilaya Busega. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 halmashauri ya wilaya Itilima na Busega zimetengewa shilingi bilioni 1.5 kila moja kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali za wilaya.
Zakia Nanga, Tabibu Habari.
Watumishi wanawake wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wameanzisha kampeni ya kujenga vyoo maalumu kwa wasichana, lengo likiwa ni kumkomboa mtoto wa kike wakati wanapokuwa katika kipindi cha hedhi. Taarifa zaidi tuungane naye Kasim Mahige.
Akizungumza na waandishi wa habari leo hii, mratibu wa kampeni hiyo ambaye pia ni afisa uhusiano manispaa ya Ilala Tabu Shaibu amesema kampeni hiyo ina lengo la kumaliza tatizo la vyoo hususan kwa watoto wa kike. Tabu amesema vyoo hivyo vitakuwa na mahitaji yote muhimu kwa wasichana wanapokuwa katika kipindi cha hedhi, ikiwemo taulo za kike, kabati la kuhifadhia taulo hizo, maji masafi na ya kutosha na kadhalika.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba uwepo wa kile choo cha mtoto wa kike kitamwezesha kukaa shuleni kwa muda mrefu na kushiriki masomo kikamilifu badala ya kukaa nyumbani wakati wa hedhi. Choo kitakachojengwa tunasema ni choo cha kisasa, yaani ni choo rafiki ambacho mtoto wa kike akiwa shuleni, akiwa katika kile kipindi chake ataona kabisa yuko kwenye mazingira safi na salama. Choo hicho kitakuwa kina matundu 10. Kitakuwa kina maji ya kutosha, kitakuwa na masinki ya kunawia mikono, kutakuwa na kabati lile la kuhifadhi zile taulo za kike, lakini kutakuwa kuna kioo cha kujitazama kwamba yuko vizuri, aende darasani. Lakini pia tunajali masuala ya afya kwamba kutakuwa kuna sehemu ya kuchomea zile takataka. Kwa hiyo anapotoka amemaliza, anaweka sehemu ambayo ni salama. Kwa hiyo masuala yote ya kiafya yamezingatiwa. Sasa gharama za choo hiki ili kiweze kukamilika na kuwa na hizo sifa, tunatarajia kigharimu, makadirio yanaonekana kinaweza kugharimu milioni 20. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wadau mbalimbali kuweza kushirikiana nasi kujenga vyoo vingine katika shule zetu.
Aidha, amesema choo cha mfano kinajengwa katika shule ya msingi Chanika iliyopo katika manispaa hiyo, ambapo gharama za choo hicho inakadiriwa kufikia shilingi milioni 20. Amesema uwepo wa vyoo hivyo vya kisasa kutawafanya wanafunzi wa kike kuwa huru wanapokuwa shuleni na kuwafanya kufikia kwenye malengo ya ndoto zao. Amesema kwa sasa wana mpango wa kujenga vyoo vya kisasa 120 kwenye shule za primary na baadaye watahamia kwenye shule za sekondari. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa kampeni hiyo ambaye pia ni afisa wa elimu katika shule ya msingi Elizabeth Thomas amesema kampeni hiyo inahitajika kutolewa elimu kwa jamii na kuongeza kuwa wanaweza kujenga vyoo hivyo, huku baadhi ya watu wakibomoa milango na kufanya uharibifu mwingine.
Lakini niseme wazi tu, kampeni yetu sio kwamba mpya. Yaani sisi tunahamasisha kwamba vyoo sasa hivi vinavyojengwa katika halmashauri, awe ni mdau awe ni mkurugenzi, tunaomba wamwangalie mtoto wa kike kwa namna nyingine tofauti, kwa sababu vyoo vilivyopo shuleni bado wale watoto wavulana wanaweza wakatumia na mtu mwingine anatumia, lakini kwa sasa hivi. Kwa hiyo sio maana yake kwamba tunavyozindua kampeni hii maana yake ni sisi wenyewe tunakwenda kuchangia tu, yaani tunapiga kelele watu wajue sisi kwamba tunahitaji kitu cha namna hiyo. Sisi wenyewe kama watumishi tayari kila mmoja amechangia kwa hatua ya kwanza kuhamasishana, tumeshachangia shilingi 50,000 50,000. Watumishi wote wanawake ambao tuko kwenye kampeni hii. Hii shilingi 50,000 50,000 tulianzia mwanzo kama kumlipa fundi ambaye alikuwa anajenga katika kile choo chetu cha mfano.
Tukiunganisha yule mwalimu wetu wa masuala ya afya shuleni anazidi kupata kazi yake sasa inazidi kuimarika, kwamba anahitajika sasa asimamie vizuri kazi hii ambayo tumempa, kwa sababu mwalimu wa afya shuleni ni pamoja na hawa watoto katika kuwaelimisha. Lakini pia tumesema kamati za shule zihakikishe kwamba zinaelimisha jamii. Atakayeonekana anaondoa mlango shuleni, basi tumchukulie hatua, kwamba sio kwamba mali ya serikali, bali aone kwamba anaondoa katika mali yetu.
Aidha, uzinduzi wa kampeni hiyo unatarajiwa kufanyika tarehe 11 Mei mwaka huu katika ukumbi wa Lamada, huku kauli mbiu ikiwa ni binti makini mwamvuli wangu stara. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Kasim Mahege, Tabibu Habari.
Na hatimaye mafunzo ya afya yaliyoandaliwa na Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto leo hii yamekamilika. Taarifa yake Kasim Mahige inafafanua zaidi.